Naambia kwa Kenya hivi, tulichagua kiongozi anayefanana na sisi. Maanake kama Ruto ni mwizi, kila Mkenya ni mwizi. Wakenya walichagua mwizi wao. Kwa hivyo mambo ya sadaka, mambo ya matoleo ya rais, nasikia watu wanasema kwamba angeenda kujenga mahospitali, angeenda kujenga mashule. Hata Yesu mwenyewe alisema masikini mko nao siku zote.
Mheshimiwa Spika wa Bunge, wanabunge wa Changamwe, habari ya jioni. Ni muhimu kuelewa Kenya. Mimi nitaongelea mambo ya kanisa kabisa. Ni muhimu kuelewa historia ya Kenya. Viongozi wamekuwa Kenya, kulikuwa na rais anaitwa Moi, kila Jumapili alikuwa kanisani. Na Wakenya walikuwa na heshima ya kupita kiwango. Unajua heshima ikikosekana katika nchi, nchi hiyo inaenda kuangamia. Kitu inaitwa heshima ikikosekana, nchi inaenda kuangamia. Hakuna mtu anaitwa kiongozi utoke nyuma uwe kiongozi wa kiongozi. Haijawahi kuwa katika nchi yote. Nchi ikikosa kuheshimiana viongozi, watu wadogo wakikosa kuheshimu wakubwa, hakuna mahali hiyo nchi inaenda. Familia ikosa kuheshimu baba na mama, hiyo familia haina maisha. Kwa hiyo familia inaanzia chini ikienda juu. Niliuliza chungine, niliongea kuhusu hapa. Tukasema wizi unaanzia kule juu. Nikaambia wizi inaanzia hapo. Dakika kidogo hatujamaliza dakika mbili, kusini nani alikuja, si anaitwa sijui jamaa wa kule Potris. Watu wakasahau ile mada walikuwa wanaongea, wakaingia katika hatua ya kupewa pesa. Kila mmoja akasahau ile mada ya corruption. Wakasema corruption, wakaingia ndani ya corruption. Dakika moja tu. Wakilaumu huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, dakika moja wamegeuka, wameingia katika wizi huo. Hapa nakumbuka siku ile nilikuwa hapa, si kiongozi alikuwa barabarani. Bunge lote liling'oka, tuliacha viti, niliacha peke yangu hapa na jamaa fulani. Wakaenda barabarani, ationa kungoja pesa za watu. Hiyo si wizi, si afanye kazi. Biblia inasema fanya kazi kwa mikono yako, Mungu atakubariki. Nikiinua milioni yangu peleka kanisani, mimi nimefurahia, nipeleke huko. Kama hauna kupeleka, kaa chini. Kama hauna kufanya biashara, kaa chini. Wacha wivu na kazi za watu. Fanya bidii upate kichwa chako. Fanya kazi, maana Mungu anasema sema vizuri, nitabariki kazi ya mikono yako. Unafanya nini hapa wewe? Umezalisha nini wewe ili unafanya kazi? Haya ni maandiko. Alafu serikali ya Moi. Moi alikuwa anatoka Kabarak leo, si leo ako si wapi kanisani, si yako ile Narok kanisani, ako Kajiado kanisani, ako Eldoret kanisani, ako Mombasa kanisani. Hatujaiona ukiritimba wa aina hii. Hatujaiona. Kenyatta alikuwa kiongozi, alikuwa anapenda watu, alikuwa anaenda mahali anataka, alikuwa anaenda kwa hiyo dini za kinyumbani, alikuwa anaenda wapi, lakini hatukuona ukiritimba huu. Rais Uhuru Kenyatta pia alikuwa mwendaji wa kanisa. Hatukuona ukiritimba wa aina, nchi ilikuwa imetulia. Lakini wacha nikuambie kitu. Unajua Biblia inasema kutakuja kizazi kisichosikia, kisichokuwa na macho, kisichokuwa inaona. Kinakuja, ndio hii tunapata. So tunaelewa sisi nyakati na majira inakuja, wale wenye macho watakuwa na macho, maana kutazaliwa kizazi hakitasikia wala hakina macho ya kuona. Hayo ni maandiko. So siwezi kupigana na hii, maana imeandikwa na lakini lazima yatimie. Kila lililoandikwa chini ya Biblia lazima yatimie maandiko. Na kuja hapa,
Kama wewe ni Mkenya na unafuata dini fulani na unafuata kanisa fulani, ndio uone ufalme umepotea. Jambo la kwanza ndio uelewe kanisa ni nini, angalia moyo wako kwanza. Wale majenzi wataenda kule siku ya Sunday ni kazi bure. Yule Moi alipokea pesa na kuregesha hiyo ni auto picha. Moi ana makosa yake. Ruto ana makosa yake. Na sisi wa Kenya ndio tuna makosa yetu. Naambia kwa Kenya hivi, tulichagua kiongozi anayefanana na sisi. Maanake kama Ruto ni mwizi, kila Mkenya ni mwizi. Wakenya walichagua mwizi wao.
Kwa hivyo mambo ya sadaka, mambo ya matoleo ya rais, nasikia watu wanasema kwamba angeenda kujenga mahospitali, angeenda kujenga mashule. Hata Yesu mwenyewe alisema masikini mko nao siku zote. Kama Yesu ni Mungu alisema hivyo, wewe nani museme ati usaidie kila mtu? Huwezi kusaidia kila mtu bwana. Na Ruto ni mfanyabiashara, amekuwa rais nchi hii, amekuwa waziri, ako na pesa ya kutosha, akitoa milioni zake, hajatoa kwa public coffers. Thank you.